Baadhi ya wavuvi wa samaki kaunti ya Migori wamepokea msaada wa kima cha shilingi milioni 6 kutoka kwa Umoja wa Ulaya E.U. Msaada huo utawasaidia jamii ya wavuvi kukuza kilimo cha uvuvi na kupanua biashara zao katika Ziwa Victoria. Akizungumza baada ya uzinduzi wa ufadhili huo katika fukwe za Sori eneo la Nyatike Magharibi, Waziri wa Kilimo kaunti ya Migori Lucas Mosenda alisema miradi ya kilimo cha samaki itasaidia kuimarisha viwango vya maisha ya wavuvi kutokana na kuimarisha uchumi sehemu hiyo na kuunganisha wavuvi na soko la samaki. Mkurugenzi wa shirika la kijamii linalosaidia jamii Eric Omondi amesema mradi huo utawafadhili katika kipindi cha miezi 24 katika kuwafikia malengo yake.
We provided 4 cages to 4 beach management units within the lake. And through the support of this particular project, they are making available another 6 cages. So that really fits into an agenda that we are already on.
We have the local partner here, Blue Cross Nyatike, who are on the ground. And we also have inbuilt synergies that we have built together with the county government. So we are working with the county government officers who are on the ground, the ward agricultural officers and others, to ensure that once the project ends, then they can continue engaging with farmers to realize the project objectives.
So far, we are just requesting the county government to provide for us, if possible, if they can give us the fish, the food for the fingerlings and the fish, so that at least we don't go far so much to spend a lot of money in buying them. So they chip in sometimes, maybe a month or weekly, so that at least what we have can also benefit us at the end of the day. We are very appreciative.
Na mtazamaji, kufikia hapo na kwenda kwenye pumziko fupi, ila nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo hivi punde. Siende mbali.